Habari za wakati huu mpenzi wa tamthilia, ni wasaa mwingine hapa G Hamasa, na leo mambo yamechacha. Devran Alaz anachukua kiti cha enzi, lakini maadui wamejipanga kumpindua. Kabla hatujaanza, nina mchongo. Tukifikisha comments 50 tu na tupia mwendelezo wenye balaa zito zaidi. Gonga alama ya like na ufollow kwa kuminya alama ya jumlisha upande wa kulia juu sasa hivi. Devran amekusanya machifu na wazee wa ukoo hotelini kwa ajili ya shughuli moja tu, kutangaza utawala mpya. Anawaambia ukweli mchungu: zama za Bikevi zimepita, hatutafanya biashara haramu tena. Lakini baadhi ya wazee wanaguna, wanahoji, je, ukoo utasimama vipi bila biashara hizo? Devran anasimama imara na kusema, yeyote atakayemfuata awe na mikono safi. Huku Devran akijaribu kumweka Azize mbali na hatari, Azize anagoma. Anaingia kwenye kikao cha machifu na kusema wazi kuwa yeye si mwanamke wa kawaida, bali ni mke wa kiongozi wa ukoo. Pervin anamtazama kwa jicho la husuda, lakini Azize anachukua kiti chake pembeni ya Devran. Hapa ndipo tunapoona kuwa Azize amedhamiria kumlinda mume wake na kuhakikisha sheria inafuatwa, si kutoa roho za watu kama walivyozoea. Kule mtaani, Jemo na vijana wake wamechoka kuonekana wanyonge. Jemo anaamua kuwapeleka wadogo zake kwenye mazoezi ya kujihami ili wajue namna ya kupambana. Wanajua kuwa adui anaweza kutokea popote na wakati huu hawataki kumtegemea mtu. Jemo anaapa kuwa yeyote atakayegusa familia yake atakutana na chuma. Katikati ya kikao, ghafla risasi zinalia. Adui mmoja anapenya hadi kwenye ghorofa ya juu akitaka kumuua Devran. Katika hali ya kushangaza, Aras, mgeni aliyekuwepo hotelini, anaonyesha ufundi wa hali ya juu na kumdhibiti mshambuliaji huyo kabla hajafanya mauaji. Devran anabaki na maswali mengi. Huyu Aras ni nani? Na ni nani aliyemtuma huyu muuaji? Siri inaanza kufichuka. Baada ya purukushani, mshambuliaji ananaswa na kufunuliwa sura. Ni Hazar Demirci, mjukuu wa Keviana. Hazar anamcheka Devran usoni na kumwambia, ulidhani mchezo umeisha? Mimi ndiye mrithi halali wa kiti hiki. Devran anajua sasa kuwa vita ndiyo kwanza inaanza. Wakati huo huo, Zeliha anagundua kuwa amekuwa akitumiwa na Ayhan na Emine na anaamua kurudi upande wa familia yake huku akilia na kuomba msamaha. Je, Devran atamfanya nini Hazar? Na je, Aras ni rafiki wa kweli au ni adui aliyevaa ngozi ya kondoo? Kumbuka mpenzi wa G Hamasa, comments zikifika 50 tu na tupia mwendelezo chap. Tafadhali gonga alama ya like, hakikisha unatufollow kwa kuminya alama ya jumlisha upande wa kulia juu na uandike neno mwendelezo hapo chini. Ni G Hamasa, mpaka wakati mwingine, tuko pamoja.